Asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi hapa uchambuzi wetu tuanzie kule nchini Haiti ambapo tunaambiwa kwamba polisi wa Kenya wanaendelea kuwasili Haiti kuyadhibiti magenge. Viongozi wa Haiti wanakabiliwa na changamoto kubwa katika wakati vikosi vya polisi vya Kenya vinawasili katika nchi hiyo inayokumbwa na ghasia. Serikali ya mpito ya Haiti na waungwaji mkono wake wa kimataifa wanasema ujumbe wa polisi wa Kenya ni muhimu katika kurejesha udhibiti kutoka katika magenge ambayo yameteka sehemu kubwa ya mji mkuu. Magenge hayo yamekuwa pia yakifanya matendo ya kifedhuli ya wizi pamoja na mauaji. Ghasia zilizoikumba nchi hiyo zimesababisha serikali ya Waziri Mkuu Henry kujiuzulu. Hata hivyo, sasa hivi kuna nafasi mpya ya matumaini imepatikana. Ujumbe wa kimataifa wa kusaidia kurejesha utulivu umeanza kuwasili. Ujumbe huo unaongozwa na Kenya iliyoahidi kutuma polisi karibia 1000 kuisaidia nchi hiyo ya Haiti. Tayari vikosi vya polisi 200 anakuambia kimewasili katika mji mkuu wa Port-au-Prince siku kadhaa zilizopita. Waziri Mkuu wa mpito wa Haiti Garry Conille tayari amekimwagia sifa kikosi hicho akisema kwamba kimewasili na kuanza kazi nzuri mara moja. Pamoja na hayo, Waziri Mkuu Conille yuko njia panda kwa sababu ujumbe wa kusaidia kurejesha amani Haiti haukuanza na kikosi cha Kenya tu, hivyo inafaa izingatie kuwa makini ukweli huo, huku ikitafuta anakuambia uzani pia katika kuwaridhisha watu wa Haiti kwa kuiandaa nchi hiyo kufanya uchaguzi. Vikosi vilivyotumwa hapo kabla ikiwemo na kutoka Marekani havikufanikiwa kusuluhisha tatizo la magenge ya kihalifu ya nchi hiyo. Hivi sasa tayari kuna hisia kwamba pindi tu polisi wa Kenya watakapoondoka hali itarejea kuwa kama ya zamani, magenge yakitawala kwa ufedhuli. Hayo yanaelezwa waziwazi na baadhi ya wakazi katika mji mkuu huo. Suluhisho la kweli halitotaka kwa wageni, sio jukumu lao, anakwambia amekadiriwa mmoja wa wakazi akisema, huku akitoa wito kwa wanasiasa wa nchi hiyo yenye machafuko kuungana ili kusonga mbele. Majukumu ya serikali hiyo ya mpito amesema ni mengi na makubwa sana, kama kurejesha amani na kuondoa mizozo ya kisiasa. Serikali inatarajiwa pia kulinda haki za kibinadamu na kuwakemea raia wake na kuwawekea usalama mzito. Pia Conille pamoja na wenzake wanatarajiwa kuweka mikakati ya uchaguzi utakaokuwa wa kwanza tangu mwaka wa 2016. Kulingana na Pierre Louis, profesa wa sayansi ya siasa katika chuo cha New York Queens, anasema kwamba hakuna afisa nchini Haiti ambaye amechaguliwa kikatiba na ni hali isiyoeleweka kwa kuwa kila kitu nchini Haiti hivi sasa ni kinyume cha katiba na sio halali. Maswali yameibuka jinsi polisi wa Kenya watakavyokabiliana na magenge nchini Haiti. Hivi majuzi polisi wa Kenya wameshutumiwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji katika jiji la Nairobi na wamedhaniwa kuwaua zaidi ya watu 30 kwa mujibu wa mashirika ya kibinadamu. Ingawa viongozi wa sasa wa Haiti hawakuchaguliwa, ukosefu wa udhibiti wa serikali unamaanisha kuwa kupiga kura itakuwa ni karibu haiwezekani kwa mujibu wa wataalamu. Baada ya tetemeko la ardhi kuiharibu nchi hiyo mwaka wa 2010, serikali ya Marekani miongoni mwa nchi nyingine zilishindikiza uchaguzi uliocheleweshwa na maafa hayo. Matokeo yake yalikuwa ni kura iliyosimamiwa vibaya, iliyokumbwa na ghasia, iliyokataliwa na wengi wakiitaja kuwa ni haramu. Zaidi ya hitaji la haraka la kurejesha usalama, kuna matatizo makubwa zaidi ya kurejesha uaminifu, ikiwa ni pamoja na suala la uhusiano kati ya wanasiasa pamoja na magenge ya Haiti. Twende nchini Urusi ambapo tunaambiwa mahakama imekataa ombi la kuachiliwa kwa Mfaransa Laurent Vinatier.
Mahakama ya Moscow siku ya jana imekataa katika ngazi ya rufaa ombi la kuachiliwa kwa Mfaransa anayeshutumiwa kwa kukiuka sheria ya maafisa wa kigeni na kukamatwa mwanzoni mwa mwezi Juni, shirika la habari la AFP limesema. Mahakama inazingatia bila kubadili chochote uamuzi uliochukuliwa mara ya kwanza ambao ulimweka jamaa huyo katika kizuizi cha muda angalau hadi Agosti 5 kama wakati wa kusikilizwa kwa kesi yake kwa mara ya kwanza. Bwana Vinatier pamoja na mawakili wake wamebishana bila mafanikio kwa kuwekwa chini ya kifungo cha nyumbani. Mashirika ya habari ya Urusi yamerusha hewani na kuchapisha picha za raia huyo wa Ufaransa wakati akifikishwa mahakamani, ambapo ameonekana akiwa amenyolewa nywele. Mfaransa huyo mwenye umri wa miaka 47 amekuwa anafanya kazi katika kituo cha kukuza majadiliano ya kibinadamu, shirika lisilo la kiserikali la Uswizi ambalo linapatanisha migogoro ya silaha nje na njia rasmi ya kidiplomasia. Siku zote limetaka katika kazi yangu kuwasilisha vya kutosha maslahi ya Urusi katika uhusiano wa kimataifa, amesema akiwa katika sehemu wanakowekwa washtakiwa katika mahakama za Urusi. Ninaipenda Urusi, mke wangu ni Mrusi, maisha yangu yanahusishwa na Urusi, aliongeza. Wakati wa kusikilizwa kwa mara ya kwanza, alikiri kuwa hakujiandikisha kama afisa wa kigeni, akielezea kwamba hakujua kwamba sheria za hivi karibuni za Urusi zilimtaka kufanya hivyo. Lakini kamati ya uchunguzi ya Urusi pia inamshuku kwamba alikusanya habari kuhusu shughuli za kijeshi za Urusi ambazo zinaweza kutumika dhidi ya usalama wa serikali. Tuhuma hizi zinazua hofu ya mashtaka mazito zaidi kuliko kosa la kutokujiandikisha. Mahakama ambayo ilipanga kusikilizwa kwa kesi ya kwanza pia imetangaza siku ya jana kwamba mali ya Bwana Vinatier imezuiliwa kwa muda. Balozi wa Ufaransa nchini Urusi alikuwepo wakati kesi hiyo ikisikilizwa mahakamani na amebainisha mwandishi wa habari wa AFP. Kukamatwa kwake kumekuja huku kukiwa na mvutano unaoongezeka kati ya Paris pamoja na Moscow kuhusiana na mzozo wa Ukraini, na siku moja baada ya kukamatwa kwa raia wa Urusi mwenye asili ya Ukraini katika mkoa wa Paris akishukiwa kuwa na mpango wa kufanya vurugu kuhusiana na makundi ya kigaidi. Tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba EU imetoza malipo ya ziada kwa magari ya umeme ya China. Umoja wa Ulaya umeweka siku ya jana hii kama ni hatua ya tahadhari hadi asilimia 38 ya ushuru wa forodha wa ziada kwa uingizaji wa magari ya umeme ya China kabla ya uamuzi wa mwisho mnamo mwezi Novemba, ikishutumu Beijing kwa kutoa ruzuku kwa wazalishaji wake kinyume cha sheria. Ushuru huu mpya wanakuambia fidia, ambao ni pamoja na ushuru wa asilimia 10 ambao tayari umetumiwa na Umoja wa Mataifa EU kwa magari yanayotengenezwa katika viwanda nchini China utaanza kutumika kuanzia tarehe 5 Julai.